Chozi la Yatima ni simulizi ninayokuletea ikiwa ni sehemu ya 14 na mtunzi wake ni Dr. Bilavo Professional. Sauti hewani ni mimi msimuliaji wako Bido Makwinya, chini ya Simulizi Mix Entertainment, na ndio hasa waandaji wakuu. Vanessa akiwa chumbani kwa daktari kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kutoa mimba, alianza kuuliza maswali hali ya kuwa akiwa katika hali ya uoga mkubwa sana. Lakini mara aliona dokta akichukua sindano na kunyonya dawa ambayo ilikuwa katika chupa fulani hivi. Dokta alinichoma ile sindano na aliniambia kwamba ilikuwa ni sindano ya ganzi ili nisiweze kupata maumivu kwa wakati ule. Na mara alipomaliza kunichoma aliniuliza, "Unaitwa nani mrembo?" "Naitwa Vanessa." "Ah, jina zuri. Mimi naitwa Dr. Fred." "Sawa, nafurahi kukufahamu." Nilimjibu huku mimi akili yangu haikuwepo pale kabisa. Nilikuwa nawaza kifo tu. "Sasa Vanessa, kwa nini unatoa mimba wewe? Au hupendi mtoto? Au mhusika ndo amekushauri ufanye hivi?" Aliniuliza swali ambalo lilikuwa gumu sana kwangu. Niliamua kukaa kimya kwa sababu sikuona ni jinsi gani ningeweza kumjibu. Na ni kweli nilikuwa nafanya hali ya kuwa nilikuwa nikiumia, lakini ningefanyaje? Maisha ndo ambayo amenifanya nifanye vile, licha ya kwamba kina Dadiana walinishawishi. Okay, naona bado hauko sawa. Ila ningefurahi sana ungeniambia. Si ndio eh? Usijali dokta, nitakwambia tu siku nikiwa vizuri. Kwa sasa sihisi kama niko vizuri kukuelezea. Samahani lakini. Wala haina shida Vanessa, usijali. Hivi Vanessa, siku hizi unakaa wapi? Aliniuliza yule dokta, aliyekuwa akiendelea kufanya kile kitu ambacho tulidhamiria kukifanya. Siku hizi? Kwani unanifahamu? Nilimuuliza. Ah, nataka kujua tu unapokaa, kwani vibaya? Nakaa Sinza. Ila mbona umeniuliza siku hizi kana kwamba unanifahamu ama unajua sehemu ambayo nilikuwa naishi kabla? Hapana, hata sijui. Anyway, wacha tuendelee na kazi yetu, tuachane na hayo. Yule daktari aliniambia na kuanza kufanya kazi yake barabara. Ilichukua kama lisaa lizima kumaliza ile kazi. Kwa kweli baadaye nilianza kuhisi maumivu makali sana, na nahisi kipindi hiko ile sindano ya ganzi tayari ilikuwa ishafanyaje, ishaanza kupungua makali yake. Ila mpaka namaliza ile kazi nilimshukuru Mungu, sikufa. Maana nilikuwa naweza kufa tu. Nilipumzika kama dakika 20 hivi pale kitandani. Vanessa, usifanye tena dhambi, sawa? Aliniambia yule dokta, huku moyoni mwangu nitamani kumjibu kwamba kama amejua ni dhambi, kwa nini aliamua kunitoa? Ila niliamua kukaa kimya. Sawa, sitafanya tena. Ya, mimi nakushauri kwamba ukiwa tayari ama ukiwa unafanya vitu vyako ni bora ukatumia kinga. Utajilinda na mengi, utajilinda na mimba, lakini pia utajilinda na magonjwa ya zinaa ikiwepo ukimwi. Sijui umeelewa mtoto mzuri? Sawa dokta, nimekuelewa, nashukuru kwa ushauri wako. Niliamua kuitikia hivyo kwa unyonge sana. Maana ningesemaje? Sikuwa na kusema kiujumla. Sawa, kuna dawa hapa nitakuandikia umeze. Ila zingatia kwamba unamaliza dozi. Na kitu kingine, jitahidi kunywa maji kwa wingi sana, lakini pia upate muda wa kupumzika. Na usipende sana kufanya kazi za kuinama inama hivi. Hii itakusaidia, utawahi kupata nafuu kirahisi. Lakini ukiwa unafanya hivyo vitu huenda ikakuchukua muda mrefu kuja nini? Hujakaa sawa. Sawa, nimekuelewa. Haya, inuka, alafu simama kama dakika 2 hivi, alafu uniambie unajisikiaje. Yule daktari aliniambia na kufanya kama alivyoagiza. Naona kama kizunguzungu hivi, ila si sana. Ah, haya keti nikupe dawa za damu. Aliniandikia dawa za kuongeza damu na kisha yeye akatoka kwenda kumuita Dadiana na akaja naye. Sasa Diana, sikiliza, huyu anatakiwa apumzike, asifanye kazi ngumu kama zile kuinama inama, kupiga deki, na pia hakikisha kwamba anakula vizuri na kumaliza dozi. Daktari alimpa maelekezo Dadiana. Tulipomaliza tulimwaga na baadaye tulikodi taxi tukarudi nyumbani. Na muda ulikuwa umeshaenda sana. Njiani niliamua kumwambia Dadiana, Dadiana, yule daktari ni mkarimu sana mpaka raha yani. Ah, ndio hivyo, ana roho nzuri tu yani, anajali sana wagonjwa. Dadiana aliniambia. Na Dadiana mbona yani kama sura yake sio ngeni hivi. Nahisi kama kuna sehemu nishai kumuona. Ila kila nikikumbuka sipati jibu.
Maana pia anaonekana kunifahamu. Vanessa, ushaanza. Unamfahamu wapi wewe? Ila useme tu labda ushampenda, huna lolote. Dadiana aliamua kuniambia kwa utani na kucheka. Wala sio hivyo Dadiana, kweli kabisa. Nilimjibu huku sote tukiendelea kucheka. Tulifika nyumbani salama huku mimi nikiwa nimechoka kiasi chake na ile kazi ya kikatili, lakini sikuwa na jinsi, ilibidi tu nipumzike. Nilimeza dawa zangu na kwenda kulala, lakini bado nilijaribu kuvuta kumbukumbu ya yule daktari. Sikujua nimemuona wapi. Lakini pia sikuweza kupata jibu, ikabidi nilale. Asubuhi kulikucha na kumuona Dagnes ndo kwanza anarudi kwenye mishe zake. Shikamoo Dagi, nilimsalimia. Marhaba, vipi umefanikiwa? Ndio, nashukuru Mungu mambo yalienda safi tu, nilimjibu. Okay, sawa. Alafu ulisema una simu eh? Usijali, kuna simu nitakununulia hapa. Angalau ikuvutevute siku mbili tatu. Dagnes aliniambia. Nitashukuru sana Dagi jamani, nashukuru Mungu akubariki. Sijali mwaya, Dagnes alinijibu. Ila Dagi, sikiliza, naomba unisamehe kwa yote ambayo yalitokea. Nipo chini ya miguu yako na wala sitokuja kurudia tena. Sikuifahamu dunia Dagi. Dagi, sikuifahamu. Si kwamba nilikuwa napenda kukujeulia. Kwa wakati ule mimi niliona niko sawa. Yaani kila nikikumbuka nafsi yangu inaniuma. Naomba unisamehe dadangu. Nilimwomba Dagi msamaha kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu nilianza kuona mapenzi yake yamerudi tena kwao. Nashukuru Mungu naye pia alinijibu. Ah, mbona mambo yashapita mdogo wangu eh? Yale yalikuwa mambo madogo tu. Tuseme si binadamu wakati mwingine tunatofautiana. Hasira zinakuja zinaondoka. Kwa hata usijali, nimeshasahau ndugu yangu. Sawa Dagi, kama yameisha, nashukuru sana. Asante mdogo wangu, wala usijali. Baadaye Dagi aliondoka na mimi niliamua kutoka chumbani nikaelekea sebuleni nikiwa naangalia TV tu. Lakini mara alikuja yule dada ambaye alinifadhili siku ile ambaye alikuwa anaitwa Debora. Alikuja, alionekana kama kutoka safari fulani hivi. Aliketi na nilimsalimia. Aha, mambo Vanessa. Unaendeleaje? Maana akina Diana aliniambia kama waumwa. Ah, unaendelea vizuri tu. Vipi, sijakuona ujue ulisafiri nini? Ya, kuna mzunguko fulani nilipata hivi, nilienda Zanzibar, kuna mzungu wangu mmoja hivi aliniambia nitoke naye. Kwa ndo nilienda huko, lakini sasa hivi nashukuru tumerudi salama. Haya, hongera jamani da Debora. Basi tugawane hizo dola, nilimtania tu. Lakini nilijikuta watu tukicheka. Yeye alicheka na mimi nilicheka. Ah, usijali, ngoja niingie chumbani. Au vipi? Ah, hapo umetoka? Aliniuliza. Ah, yupo Dagi tu, Dadiana toka ametoka jana usiku hajarudi. Haya, nisubiri basi, nakuja sasa hivi tuongee au vipi? Aliniambia na kuelekea chumbani huku mimi nikiwa bado nimejilaza kwenye kochi naangalia vipindi. Ghafla mara mlango ulifunguliwa. Aliingia Dadiana pamoja na yule daktari, yule Fredi ambaye nilimkuta kule hospitali. Nilishtuka kidogo, kwani sikutegemea kumuona daktari yule pale nyumbani kwetu. Nilinyanyuka na kukaa vizuri. Karibuni, niliongea kwa kutabasamu. Asante, pole kwa kushtukiza. Dr. Fred aliniambia na kufanya niinuke kwenye kochi nikae sawa sawa. Vipi, unaendeleaje? Mimi sijambo, naendelea vizuri dokta, kama unavyoniona. Nilimjibu huku nikiwaacha wakiketi katika viti. Anyway, jitahidi ule na usisahau dawa. Nitajitahidi dokta. Unakunywa kinywaji gani sijui nikuandalie? Nilimuuliza daktari. Ah, upasi kusumbuka bwana we, tulia. Kina Diana si wapo, Diana yupo, ataniletea. Wewe si unaumwa? Aliniambia. Ah, hamna, anatembea vizuri tu, nilimjibu na kuinuka kuelekea kabatini kuchukua glass, nikaelekea kwenye friji na kutia juisi. Basi mama, inatosha, alinijibu. Wakati huo nilikuwa nikimimina ile juisi. Kwa hiyo akaniambia kiwango kile kilitosha. Basi na mimi nilifunga dumu langu na nikarudi pale ambapo alipokuwa yeye na nikampa juisi yake. Kwa hiyo akawa anaendelea kunywa juisi na stori zikaanza hapo. Baadaye kidogo, baada ya kupiga stori, daktari aliomba kuondoka. Basi mimi nikuache upumzike, maana kuna safari naelekea Kunduchi mara moja. Aliniaga na kuita kina Dadiana na kuaga pia. Baada ya mwezi kama mmoja hivi, hali ya kuwa nilikuwa mzima na nishapona kabisa, kwa sababu nilijitahidi kufuatisha masharti yale ambayo daktari alinipa. Na hali yangu ilirudi kawaida, ila sikuweza kumuona tena yule daktari pale nyumbani.
Na alikuwa ananitumia SMS, ila mara nyingi nilikuwa simjibu, kwani sikutaka tena kuamini wanaume wa aina yoyote yule. Yani kiukweli, ni roho yangu kuhusu wanaume ilikufa. Sikuwa na mwanaume yote ambaye nihitaji kumwamini kwa wakati ule wala kumpa penzi langu. Maana kila nikikumbuka jinsi ambavyo Sheba alinifanya, nafsi inaniuma sana, roho imeniuma sana. Sijui niliingiwa na pepo gani, lakini mara baadaye nilijikuta tu naanza kutamani wanaume eti. Yaani nilianza, na mbaya zaidi si kwamba nilikuwa natamani wanaume kwa mahusiano kwa muda mrefu, hapana. Yaani nilijikuta tu natamani ile kudate nao. Kiufupi kwamba nilianza kujiuza mwili kama dada zangu ambavyo walikuwa wanafanya. Lakini nashukuru kwamba nilijitahidi kutumia kinga kwa ajili ya kuepuka na mimba pamoja na maradhi, na kama vile ambavyo daktari alinishauri. Sikujali tena, yaani sikujali tena kuhusu mwili wangu wala sikujali tena kuhusu mtu yoyote yule pale. Niliamua kutoa mwili wangu sadaka kwa ajili ya wanaume, kwa ajili nipate pesa. Kwangu sikuangalia mapenzi, lakini unafikiri ni kosa langu? Sio kosa langu. Yaani wacha niongee kwa uchungu, si kosa langu, kwa sababu kama nimejitunza siku zote na kuja kumpa penzi langu Sheba, lakini mwisho wa siku Sheba akanisaliti na Fred naye akaondoka bila hata salamu, bila hata habari, japo nakiri kwamba alikuwa ananitafuta. Na japo Fred si kwamba nilimpenda kimapenzi, hapana, ila nilikuwa nahitaji kuwa naye karibu kwa ule muda ambao wazazi wangu hawakuwepo. Lakini kama Sheba ambaye nilimwamini alikuja kunifanyia hivi, ni mwanaume gani ambaye ningeweza kumwamini? Ni nani ambaye ningeweza kumpa mwili wangu afanye vile anavyotaka? Hapana. Niliamua kuingia katika biashara kujiuza, biashara ambayo inaniumiza mpaka leo nikikaa nikikumbuka. Si kwamba nilipenda, ila niliamini ni kitu pekee ambacho kinaweza kikatatua matatizo yangu. Niliamini ni kitu pekee ambacho kingeweza kutatua shida zangu. Baada ya pale nilijikuta anakuwa mzoefu katika fani ya kujiuza. Pombe, sigara ilikuwa kama kitu cha kawaida sana kwangu. Maisha nikaona yanaenda vizuri, japo nilikuwa nakutana na wanaume wengi wengi. Wapo ambao walikuwa wanataka kunioa kabisa, ila nilibaki nawacheka tu, kwani niliona wananiingizia, yaani niliona wanafanyia maigizo. Maisha sasa hivi mengi yamekuwa ni maigizo, asubuhi inakuwa hivi, mchana hivi, jioni hivi. Sikuwa na mapenzi ya kweli kabisa juu ya wanaume, zaidi ya kuwatazama na kuwatimizia haja zao zile wanazopata. Si kwamba nilikuwa nawatimizia, tulikuwa tunatimiziana. Wao wananipa pesa, mimi nawapa penzi, nawapa mwili. Sidhani kama naweza nikaita penzi. Nahisi kile ambacho nilikuwa nakifanya siwezi kuita penzi, na nikiita penzi basi nitakuwa napata dhambi. Maana penzi halikuwa vile. Penzi ni lile ambalo nilitoa kwa papa, si kwa wale ambao niliwatumia baada ya hapo. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu ya ujana. Sikuwa tena msichana mtiifu na mwenye adabu kama nilivyofunzwa na baba yangu, bali nilikuwa kahaba mzoefu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii sehemu ya 14. Tunaona jinsi gani Vanessa amepatwa na maumivu na jinsi gani Vanessa ametumbukia katika dimbwi la ukahaba, kitu ambacho anatuambia si yeye, ila kutokana na mazingira ambayo alikuwa nayo. Lakini mimi na wewe tuendelee kufuatilia ni vipi itakuwa, ni wapi alifikia, hatujui. Stay tuned katika sehemu ya 15. Bila kusahau kwamba vitu hivi vizuri unaweza kuvipata kwa kupitia Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukafollow Instagram Simulizi Mix, ama unaweza ukafuata Play Store, lakini pia unaweza ukapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Na mimi msimuliaji wako hewani ni Bido Makwinya. Bila kumsahau mtunzi wetu anaitwa Dr. Love Professional, anayepatikana kwa 0658 24 76 51. Usikose kutega sikio lako katika simulizi zinazofuata, ikiwepo ya Ulinifunza Niwe Mshirikina pamoja na Sitoisahau Vyeti Feki, ikiwa chini ya mtunzi wako Bido Makwinya. Simulizi Mix Entertainment inakonga nyoyo zako.